Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, shirika la reli Tanzania TRC linausimamia mradi wa uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Isaka. Zaidi ya kilomita 970 hivi zinakarabatiwa. Na hapa nilipo mtazamaji, nipo umbali wa kilomita 526 mahali ambapo mtazamaji zoezi la ukarabati linaendelea, na unashuhudia hawa ni wafanyakazi wazalendo ambao kwa moyo wao mmoja wamejitoa kulitumikia taifa lao kuikarabati reli hii. TRC!
Maendeleo yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Magufuli!
Mtazamaji, TRC Reli TV imezungumza na Lightness Mngulu, ni mtaalamu wa masuala ya kijamii kutoka TRC, ambaye hapa anazungumzia lengo la kukutana na wafanyakazi hawa kupitia kampeni ya uelewa kuhusu miradi yote inayosimamiwa na shirika la reli.
Tunafanya zoezi la kuwatembelea wafanyakazi, kutoa uhamasishaji, kuwatia moyo, kusikiliza changamoto zao katika maeneo ya kazi, kujua the way wanavyofanya kazi katika mazingira gani. Pia kukumbusha usalama wao katika mazingira ya kazi, masuala ya afya pia, kwa sababu tunajua katika mradi huu umeleta watu wengi, ongezeko kubwa la watu ni wengi. Kwa hiyo tunapita kuwahamasisha kuthamini afya zao za msingi, kupata haki zao za msingi. Tunaambatana pia na watu wa NSSF ambao wanahusika na mifuko ya jamii kuhakikisha kila mfanyakazi anapata iliyo haki yake ya msingi. Kwa hawa ni baadhi ya vijana ambao wanafanya kazi katika eneo hili la Kintinku, baadhi yao, lakini wengine wako upande mwingine hatujaweza kuwa nao. Kwa hawa ni kwa niaba yao na wako kipande hichi na wengine wako kipande kile cha kule nyuma. Kwa hiyo tumewagaia vipeperushi ambavyo vinaelezea mfumo mzima wa upokeaji wa malalamiko. Kila mfanyakazi kipeperushi anapata. Tunapokea malalamiko kupitia namba zetu za simu na kuweza kuyapatia ufumbuzi.
Ufumbuzi. Kwa hiyo manake kampeni hii inawalenga wananchi pamoja na wafanyakazi.
Inawalenga wananchi pamoja na wafanyakazi ambao wamezungukwa na mradi huu.
Okay.
Ndio.
Asante sana Light. Asante. Basi mtazamaji wa TRC Reli TV, nichukue nafasi hii pia kuzungumza na mmoja kati ya wataalamu ambao wanaiwakilisha kampuni ya CCECC ambao ndio wanaoikarabati reli hii. Alex ajitambulishe kwa kina, mimi namfahamu lakini kwa kina kabisa tuweze kumfahamu na tuambie kazi zinaendaje kwa kipande hiki na hasa nafasi ya wafanyakazi hawa ikoje. Karibu Alex. Jina kamili kwa faida ya umma.
Kwa jina anaitwa Alex Uloki na mimi niko hapa nasimamia ishu za kijamii haswa kwa upande wa mkandarasi. Pia tuko pamoja na NSSF, tuko na watu wa ukimwi wanajaribu, kwa sababu tuko kwenye kampeni ya wafanyakazi na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunashirikisha wafanyakazi na jamii, ikiwemo pia kucheki afya, maslahi ya wafanyakazi, tunakusanya maoni ambayo tunaweza kuyatatua na kuyajibu, tunayatolea ufafanuzi hapo kwa hapo. Na yapo mengine ambayo inabidi tuyachukue kama utawala na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaendelea kuyatatua na kusaidia vijana wetu. Kwa hapa Kintinku hii ni loti moja tu, tunaanzia Kilosa hadi Itigi. Kwa sisi kwa loti yetu tumeweza kuajiri kuanzia sasa na watu zaidi ya 700 na 700 karibia 20 na kitu. Hapa tuna kundi ndogo tu ambalo linafanya kazi sehemu husika. Lakini ningependa tu kusema kiufupi ni hayo, tuko na wafanyakazi na hii safari inaendelea nadhani hadi Itigi. Tutazidi kuongea na wafanyakazi na kujulishana nini kinahitajika.
Asante sana. Basi upande wa watu wa NSSF na wenyewe pia wapo hapa. Bwana, jina kamili unaitwa nani kwa faida?
Mimi naitwa Ramadhani Ali Madea, ni afisa NSSF, ni mwakilishi pia wa NSSF ambao pia tumekuja kuwatembelea wanachama wetu wa CCECC kwa ajili tu ya kuweza kupata changamoto na kuweza kuwapa elimu kidogo kwa ya mfuko unafanyaje na kwa nini tupo hapa kwa ajili ya wao. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kama tulivyosema kuchukua changamoto za wafanyakazi hapo wa CCE ambao pia ni wanachama wetu wa mfuko, na kwa hii kwa ajili tu ya kuwa kwamba mfuko wa NSSF upo kwa ajili ya kutetea na kulinda maslahi ya wafanyakazi wote, hasa katika upande wa formal sectors, na hata wale ambao wapo katika informal sector pia tupo kwa ajili ya kuweza kutetea maslahi yao pia.
Okay, asante sana.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana. Basi mtazamaji, nitumie nafasi hii kuzungumza sasa na wafanyakazi ambao kwa kweli wanataja kwamba zaidi ya 700 wamepata ajira. Bana, unaitwa nani kiongozi?
Naitwa Gaitani Severin Chitunda.
Ndiyo. Gaitan, tuambie kwanza unajisikiaje kushiriki katika mradi huu ukiwa kama mfanyakazi kijana ambaye umepata ajira?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, hii kazi imetusaidia sana.
Kwa maendeleo ya majumbani mpaka sisi wenyewe kukimu mahitaji yetu.
Na niambie, kazi hii imeweza kubadilisha maisha yako kiasi gani?
Imebadilisha kwa kiasi kikubwa mimi kama mimi kutokana na akili ya mtu. Kwa mimi kama mimi nimebadilisha maisha ya zamani na sasa hivi kutokana na hii ajira.
Asante sana. Bana, wa mwisho nani atuzungumze naye hapa haraka haraka? Kiongozi, unaitwa nani?
Naitwa Jackson Yosia.
Jackson Osia.
Yosia.
Yosia.
Ndio.
Haya, tuambie Yosia, na wewe kazi hii umeichukuliaje tangu umeanza kufanya kazi?
Kazi hii mimi naichukulia kama ni ajira ambayo inaweza ikanyanyua maisha ya mwanadamu yoyote. Kwa hiyo iko vizuri. Kiukweli yani nimenyanyuka kulingana nilipo na sasa hivi, na maana maisha yangu yamebadilika.
Asante sana. Basi naomba kidogo nafasi. Agustino, njoo kidogo Agustino. Sogea kidogo Agustino, taratibu. Mtazamaji, hapa nilipo ni kilomita 526 wanapaita Kintinku. Sehemu ambapo kuna barabara ya magari na reli inakatiza. Ni muhimu sana kuzingatia. Nafunga taarifa yangu ya habari kwa kukuonesha umuhimu wa kuzingatia maeneo ya reli. Barabara hii hapo magari yanatoka upande wa kulia, barabara hii hapa magari yanatoka upande wa kushoto. Ni muhimu unapofika katika maeneo ambapo reli imekatiza katikati ya barabara ama pembeni ya barabara, basi usimame na kuchukua tahadhari ili kuepusha maafa. Nikiripoti kutoka hapa Kintinku, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.